Kilimo bora cha vitunguu saumu. Vitunguu saumu ni zao ambalo lipo katika jamii ya vitunguu na hufanana sana na vitunguu maji. Zao hili linatumika sana duniani kama kiungo cha chakula na wengine hutumia kama dawa. Hali ya hewa na udongo. Vitunguu saumu hulimwa kiasi cha mita 1800 au zaidi kutoka usawa wa bahari, na mvua kiasi cha milimita 1000 au zaidi, na joto kiasi kidogo. Udongo tifutifu na unyevunyevu na usiotuamisha maji ndio unafaa kulima vitunguu saumu. Utayarishaji wa shamba. Shamba linapaswa kutayarishwa mapema kabisa. Lima na kuhakikisha udongo ni tifutifu, na pia unaweza kutengeneza matuta kwa ajili ya kupanda. Weka samadi shambani wiki 2 kabla ya kupanda. Utayarishaji wa mbegu. Mbegu ya kitunguu saumu ni ile punje, yani vikonyo, inayokuwa imebanguliwa kutoka kwenye kitunguu au tunguu iliyokomaa kabisa. Kiasi cha kilo 300 hadi 500 hutumika kwa hekari moja, na inatakiwa uchague mbegu isiyo na magonjwa au isiyo dhaifu. Upandaji. Tabia ya mmea wa vitunguu saumu humea kuanza kuota kipindi cha baridi, yani miezi yenye baridi. Unachukua kitunguu saumu na kukitenganisha kitunguu kimoja kimoja na kuchagua vile vikubwa, maana hivyo ndivyo vitakavyokupa mazao mengi na bora. Nafasi kati ya kitunguu kimoja na kingine ni sentimita 5 na kati ya mstari ni sentimita 20, na kushuka chini kiwe na wastani wa inchi 2.5. Mbolea. Mbolea huwekwa baada ya palizi. Upaliliaji. Kuwa na juhudi ya kupalilia ili kuipa uhuru mimea kumea vizuri na kulifanya shamba lako liwe safi. Palizi ya kwanza ifanyike mapema mara tu magugu yanapotokeza, wakati vikonyo vimeshachipua, na baada ya palizi ya kwanza ndipo uweke mbolea. Unaweza kupulizia dawa ya kuua magugu endapo vitunguu vimeshaota kama vile Bromoxynil. Mmea unapoendelea kukua na kutoa maua, yaache majani yarefuke mpaka yajikunje, ndipo utayakata ili kuongeza uzalishaji. Magonjwa na wadudu. Vitunguu saumu havishambuliwi sana na magonjwa, ila magonjwa yake ni machache tu, tofauti na mimea mingine. Wadudu. Wadudu kama chawa wekundu, nondo na funza wanakata miche na mizizi. Tumia dawa kama Karate, Selectron na dawa zingine hutumika sana kuua wadudu. Uvunaji. Baada ya miezi 6 hadi 7 tokea kupanda ndio muda mwafaka wa kuvuna vitunguu saumu, kwani vinakuwa vimekomaa na majani na mashina huonyesha dalili ya kukauka. Viache vitunguu shambani mpaka majani yanapokauka, na kisha ng'oa kwa mkono au jembe, na pia kuwa mwangalifu ili kuepusha kuchubua vitunguu. Kiasi cha tani 4 hadi 7 zinaweza kuvunwa katika heka moja. Soko lipo kwa sababu vitunguu saumu ni kiungo kinachotumika na wengi. Ni hayo tu ndani ya kilimo kwa wiki hii.